Anasema wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Yani siku ambayo mizani itawekwa siku ya Kiyama, na Rasul anasifia mizani, anasema laha kifatani, ina meno mbili. Mizani imeletwa siku ya Kiyama, inapimwa amali yako. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Siku amali yako ambayo inapimwa, Rasul anasema ma min shay'in athqalu fi mizani al-'abdi yawm al-qiyama min khuluqin hasan, hakuna kitu ambayo itakuwa mzito siku ya Kiyama katika mizani ya mja amali zako ikipimwa kushinda tabia njema. Hii ni faida tabia njema. Kwa hivyo Muislamu ukitaka kufaulu hapa duniani kabla kesho akhera, jipambe na sifa tabia njema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. أتقن بحكمته ما فطر وبلغ وأمرنا بطاعته لا لحاجته بل لحاجة لنا، وهو الذي قال في كتابه والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ثم الصلاة والسلام على من قال لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، وعلى آله وأصحابه الطيبين. بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله تارة أخرى، فلقد فاز المتقون لقوله تعالى إن للمتقين مفازا. Ahibati fillah, tulianza na mambo manne ambaye Rasul sallallahu alaihi wasallam ametajia katika hadithi yake. Kama mtu anataka kufaulu hapo duniani na kesho akhera, afuate haya mambo manne. Tukaongelea kuongea ukweli na kuhifadhi amana na kuwa na tabia njema, na jambo ya nne na ya mwisho wa iffatu fi tu'mati, yani Muislamu jikazi, riziki ambaye inapita koo yako ikuwe halali, imma halalu fi jinsi, imma chakula ambaye ni halali shar'an, si haram, haukuli chakula ambayo Uislamu umeharamisha, wa imma halal ghairi, ama your means ya kupata chakula iwe ya halali, pesa ambayo unatumia kununua chakula chako cha siku iwe ni halali. Na jambo hili ya kula halal si yetu muumini peke yake, bali maanbiya alayhi salatu wassalam, hii amri ilishuka juu yao. Mtume anasema katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amarakum bima amara bihi al-mursalin wa qala ta'ala ya ayuha ar-rusulu kulu min tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna 'alim. Wa qala ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara ar-rajul ash'atha aghbar yutilu as-safar yamuddu yadayhi ila as-sama' yaqul ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Yani Mtume anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha maambia kule chakula ambaye ni halali. Ya ayuha rusulu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mitume kuleni chakula ni halali ambaye tumewaruzuku. Wa'malu salihan, mfanyeni amali njema, inni bima ta'maluna alim. Na hiyo hiyo amri tuna sisi waumini tumeamrishwa nayo, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah anatuambia sisi waumini tule ambaye chakula ni halali yale ambayo Allah ameturuzuku. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mtume sallam anatoa mfano Ya mtu ambaye ana safari ndefu sana na ana vumbi mwili mzima na nywele yake ni shati jachanika, anainua mkono yake. Mtu ambaye katika safari ni muhtaji na haja, anainua mikono yake, ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu. Lakini Allah hamsikizi. Kwa nini? Wa mat'amuhu haram, anakula haram. Wa mashrabuhu haram, na anakunywa haram. Wa malbasuhu haram, na amevaa haram. Wa ghudhiya bil haram, na amepata nguvu kutokamana na haram. Mtume anasema fa anna yustajabu lahu, mtu kama huyu nani atamfanyia, nani atamjibia dua yake? Hadithi hii inatuonyesha kula halali ni sababu ya wewe Muislamu kujibiwa dua, na kukula haramu ni sababu ya wewe Muislamu dua yako isijibiwe, kukataliwa kwa dua. Na lazima Muislamu ujue hapa duniani, hata kama una pesa, si kila kitu nienda na pesa. Utakuwa mgonjwa sahihi, utaenda hospitali kubwa kubwa, unataka shifa, lakini haupati. Si kila kitu ina pesa. Umemlea mtoto wako vizuri, umemsomesha mpaka amemaliza shule, lakini anakuja kukuasi wewe mzazi, kwa sababu pesa itakusaidia. Na ukiinua mkono wako juu, dua yako Allah amewekea pazia baina yako na yeye, dua yako haipiti. Is it worth it wewe Muislamu kukula hiyo shilingi moja ambaye ni haramu na dua yako isijibiwe? Is it worth it? Wallahi si worth it. It isn't worth it. Afadhali ukae njaa usikule haramu, lakini kuinua mkono yako ya Allah, Allah anakujibia. Kushinda ukule haramu na una pesa, lakini ukiinua mkono yako dua yako ijibiwe. Kwa nini? Unakula haramu. Hadithi ya Sa'd bin Waqqas, wa in kana fihi kalam, lakini anatuambia Sa'd bin Waqqas siku moja alimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nataka unifanyie dua moja tu. Akamwambia dua gani? Akamwambia nataka nikiinua mkono yangu ya Allah, dua yangu inakubalika. Mtume akamwambia sawa, lakini na sharti. Sharti gani hiyo? Atib mat'amak tustajab da'watak, yani kula chakula ambaye ni halali wewe Saad, tustajab da'watuk, dua yako itajibiwa. Maulama wanasema rahmatullahi alayhim, ilifikia mpaka Waislamu walipokuwa wanafungua Iran kwa mkono ya Saad, walipokuwa wanashindwa wanasema aina Saad, wanajiuliza aina Saad, Saad yuko wapi? Saad anajitokeza anasema ya Allah, tupatie nusra na nusra inashuka. Kwa nini? Anakula halali. Muislamu jizoeshe kukula halali, jiepushe na haramu in any way, jiepushe na haramu. Sisi Waislamu tukishikamana na haya mambo manne, kusema ukweli na kuhifadhi amana na kuwa na tabia njema na kukula chakula ambaye ni halal, Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia baraka katika nafsi zetu, na atatupatia baraka katika familia zetu, na atatupatia baraka katika mujtamaa wetu. Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada'a bihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi musabbihatu bi qudsihi wa thallatha bikum ayyuha almu'minuna min baqiyati jinnihi wa insihi. Wa qala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa al-arba' Abi Bakr wa Umar وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Wa adhill al-kufra wal kafirin. Wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma farij hammal mahmumin. Wa naffis karbal makrubin. Waqdi dina 'anil madinin. Washfi' mardana wa marda al-muslimin. Warham mautana wa marda al-muslimin ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma ansurhum wa ayyidhum. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. Wa'inhum wa la ta'in alayhim. Wamkur lahum wa la tamkur alayhim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.